Yaliyopita.
Umekaa hapo unahangaika na TV, kazi umemaliza? Wakati unakuja kuna masharti mengine sikukupa.
Tena.
Hapa nyumbani kwangu kuna masharti mengine. Kwa inabidi tuendelee kupeana mikakati. Mimi mtoto wangu sitaki awe anaenda kwa majirani.
Sasa mwanao mwenyewe ndio kiguna njia. Bado kuna vitu vingine ni mimi yani siwezi kukaa navyo kwenye koo. Yaani tukikaa tu siku tano hatujala nyama lazima nikaseme. Ha? Kuna vitu vingine unachangamsha tu.
Wife, kuna kitu gani hapa? Bwana sikia kelele.
Baby, hem njoo kwanza.
Eh? Kwani kuna kitu gani? Bwana sikia sijui ni kitu gani mara sijui nini. Eh?
Ehe.
Eh.
Bora umekuja.
Umepata ujasiri gani wa kumwambia mke wangu hakuna kutoka humu ndani? Ujasiri huo umeupata wapi wewe bwege? Nataka niongee na wewe kwa vitendo. Wewe unataka wife afanye kitu gani? Eti mbona unapenda kuleta ushamba ambao una maana wewe? Kama nani wewe bwege tu? Yaani kila anapotaka kupumua, yani pumzi inakuwa nzito. Hey! Wewe umeenda umenenepa, umekuwa kitipa. Wewe zamani ulikuwa kipotabo fulani. Yaani mtoto ulikuwa umekata bodi. Haya, umekuja huku umeanza kula mikuku ambayo hata haina baba. Ushakuona ile kuku na mayai? Ushawahi kuona kuku wote na rangi hii moja, weupe wote? Sijawahi kuona hata kuku mmoja, wale makuku ambayo mnapenda kuyala, kuna kuku mweusi. Sijawahi. Umekuja umenenepa wife, yani umekuwa kibonge, yani umekuwa kidebe. Wife anatakiwa ukate bodi.
Wewe kipindi kile nilikwambia huu mwili unaongezeka. Sasa hivi unalalamika nini?
Mimi nachokiwaza ni kwamba kwenye shera utavaa shera gani? Najua mashera sasa hivi watu wote ni mamodo, wote ukiangalia ni mamodo. Haya wife, umeshakuwa kidebe eh?
Sasa shela, nishapata wazo. Unachukua tunapeleka kwa fundi Michael, anaunganishia.
Aha, wife nishakupata.
Anatoa hii mikono hii. Kwa hiyo moja linakuwa kubwa kubwa.
Mnakuwa kubwa. Aha, kwa na ni mashera mawili yanakuwa kitu kimoja.
Yeah.
Okay.
Shamaliza kazi hapo.
Basi endelea kula kuku.
Sasa je?
Endelea kutumuka.
Akunika
Nini?
Pendo, nina nguo zangu mbili kule ndani, nguo za ndani sizioni.
Sasa kwani nguo zinakaa wapi? Nje ndani?
Nguo zangu za ndani sizioni mbili.
Wife, kitu gani anaongelea?
Hivi nikiongea nguo za ndani mnaelewa au mnajitoa ufahamu?
Sasa kitu kama hicho, bwana wife ana nguo zake mbili tu ambacho nimemshonea za kitenge na satini. Tena fundi alivyokuwa mjanja akadali.
We Pendo, Pendo.
Mimi jamani, labda
Wewe si ndio unaingia kule chumbani na kufanya usafi na kila kitu? Haya, nataka nguo zangu mbili. Ziko wapi nguo zangu?
Wife hajavaa kitu kama hicho. Wife hawezi. Kitu gani nataka kumkagua wewe?
Unanikagua.
Wewe nini kitu gani? Nini sasa? Kana wife mbali.
Wewe.
Nini?
Yaani wewe ndio kuchukua nguo za ndani ukavaa wewe.
Ah! Wewe
Sasa wewe ni mwili lote hili, yani mwili lote hili unaenda kuchukua nguo yangu kweli unavaa. Si itakubana uchubuke mipaja bure yani.
wife umevaa kweli? Ila wife wewe naye pia una kitu gani wewe?
sasa mimi nataka nivae na yeye za kisasa.
Wife nilikwambia vaza wife.
Hazijakauka, sasa ningevaa nini hapa?
Yaani utapata UTI sugu na mifangasi ile. Nani amekwambia nguo za ndani mtu unavaliana na mtu? Unajitafutia maradhi yasiyokuwa na kichwa wala miguu.
Sasa
Umeenda kupekenyua kwenye pochi yangu ya nguo za ndani umeenda kuchukua ukavaa.
wewe naye unaongea kuhusu masuala ya fungus na UTI. Kwani UTI ni kitu cha ajabu?
Ni fresh tu.
Kwani mwanamke ukikaa huwezi kujikuna masaa yote? Utakaje tu umekaa tu umetulia, lazima ujikune eti.
Yaani na saa nyingine unyama.
Hey. Unyama. Mbona kitu kawaida?
Basi na wewe siku uchukue uvae.
We, koma. Pumbavu. Wife siku nyingine hata chukua sinia yake vaa. Dawa ya mswaki, hata mswaki wake chukua pigia.
Miwani mzijue wenyewe. Sasa hiyo nguo ukivua Ukiifua ole wako ukachanganya na nguo zangu nyingine, usije mkaletea migonjwa yenu.
Wife.
Saa hizi umetanua miguu hapo ni nguo inakubana.
Vaa.